إن الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم جميعا ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم سنكون في العنوان لا يستقيم ظل والعود أعوج. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni nyote kwa pamoja, lakini pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutajaribu kukumbushana juu ya unwani muhimu, la yastaqimu dhill wal'udu mu'waj. Hauwezi, kivuli hakiwezi kikanyooka ili hali mti wenyewe umepinda. Kwa maana nyingine, hauwezi ukapata kivuli kilichonyooka katika mti uliopinda. La yastaqimu dhill wal'udu mu'waj, haiwezekani kivuli kikanyooka ili hali kimetoka katika mti uliyepinda. La yumkin. Ndugu zangu katika iman, yaqulu ahadu alulama almuasirin rahimahullahu ta'ala, anasema mmoja ya wanawachuoni katika wanawachuoni wa zama hizi anatuambia, ma shahadtu rajulan salihan fi hayati, sijawahi kushuhudia mtu yoyote akawa ni mtu mwema katika maisha yangu, au qara'tu anhu, au nikasoma tarikhi yake na historia yake kwamba huyu ni mtu mwema, illa wajadtu barakata hadha salaha fi dhurriyati, isipokuwa mara nyingi huwa nakuta ule wema wa yule mtu, uzuri wa huyo mtu, wema wake umetokana na kizazi chake, wema wake umetokana na wazazi wake, wema wake umetokana na babu zake, wema wake umetokana na babu wa zababu. Sijawahi kukuta mtu yoyote mwema ila tayari nakuta kizazi chake chema, wote ni watu wema au wengi wao ni watu wema. Anatuambia watati hadhihi albaraka fi suwarin shatta, na hii baraka inakuja katika picha nyingi sana, inakuja katika hali nyingi. Miongoni mwa hizo baraka, siatun fil mali, inaweza ikawa baraka ukapewa mali nyingi, hiyo ni baraka pia. Warifatun fi dunia, au ukanyanyuliwa daraja katika hii dunia, ukawa wewe ni mtu ambaye mwenye hadhi na mwenye cheo, ukanyanyuliwa daraja hapa duniani. Wasihatun wa afiyatun fil badan, au ukapewa afya katika mwili wako. Warahatul bal, au ukaondoshewa mawazo, hofu na wasiwasi, ukaishi katika maisha ambayo ni ya raha yasiyekuwa na usumbufu. Wa ahyanan Julla hadha. Na wakati mwingine unaweza ukakusanyiwa ukapata haya yote ukaishi maisha ambayo ni mazuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Kisa cha Musa alayhi salatu wassalamu na Khidri wakiwa wameongozana pamoja. Musa anataka kujifunza kwa Khidri ambaye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika mahala wakajenga ukuta. Walipojenga ukuta, wakati wanaondoka, Musa alayhi salatu wassalam anamwambia Khidri, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, mbona tumejenga ukuta alafu tunaondoka hatujapata malipo ya hawa watu? Khidri akamwambia, nitakueleza sababu ya kutochukua malipo kwa watu hawa. Lakini tafsiri ya kujenga ukuta ule alikuja akaitafsiri akisema, wa amma aljidar, ama ya ule ukuta tulioujenga, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni wa vijana wawili ambayo vijana hao ni mayatima katika mji. Wakana abuhuma saliha, wazazi wa vijana hawa, baba yao na mama yao, wazazi wa vijana hawa wawili walikuwa ni watu wema. Wakana tahtahu kanzu lahuma, chini ya ukuta ule kulikuwa na mali ilofukiwa na wazazi. Wakana abuhuma salihan, na hao wazazi wawili walikuwa ni watu wema. Wazazi hao walikuwa ni watu wema. Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Allah akataka hawa vijana wafikie kwenye baligh, wakue, wayastakhrija kanzahuma, na awatolee ile mali iliyofukiwa pale. Na baada ya kutolewa ile mali, rahmatan min rabbik, hiyo ni rahma itokayo kwa Mola wako. Hawa vijana kwanza ni vijana wawili, alafu ni mayatima. Allah kawahifadhia mali baada ya kwamba wazazi wao waliifukia. Ule ukuta ni kama alama ya kulinda mali ile, ili alama ile isipotee. Wakaja viumbe wawili waliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni Musa alayhi salatu wasalam pamoja na mja wa Allah ambayo ni Khidri, wakaja wakaujenga ukuta ule. Matokeo ya kujengwa ukuta ule ni wema wa wazazi wawili, ndio walipelekea wazazi hawa wamekufa, vijana hawa wamebaki ni mayatima. Allah akatuma watu wawili kuja kusimamisha ukuta ule kwa ajili ya wema wa wazazi. Wakana abuhuma saliha, kwa sababu wazazi wa vijana hawa walikuwa ni watu wema. Kwa hiyo wema wa wazazi ni sababu ya watoto kupata manfaa, ni sababu ya watoto kupata khairati, ni sababu ya watoto kupata neema kupitia wema wa wazazi wawili. Endapo wazazi wawili watakuwa si watu wema, ni sababu ya watoto kupata shakawa katika maisha yao, ni sababu ya watoto kuishi katika maisha ya dhiki, kuishi katika maisha ya tabu na shida, kwa sababu ya maovu ya wazazi wawili pia vile vile. Qila kana bainahuma wa baina al-abu salih sab'ata abai salihun, ikasemekana ilikuwa baina ya hawa watoto na wazazi wao ilikuwa ni silsila, kiunganishi cha nasaba ambayo ilikuwa ni watu wema, mababu saba kuendelea, walikuwa wote ni mababu wema. Wazazi wao ilikuwa ni babu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa saba walikuwa ni watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala akawahifadhi vijana hawa, Akahifadhi na mali zao, akahifadhi na ile alama ya kuonyesha mahala iliko mali, kwa sababu ya wema wa wazazi hawa. Kwa mzazi anapokuwa ni mwema, ni sababu ya watoto kupata wema na ni sababu ya watoto kuishi maisha mazuri. Mzazi anapokuwa ni muovu, ni sababu ya watoto kuwa ni waovu na ni sababu ya watoto kuishi maisha ya tabu na ya dhiki. Hata dira ya maisha inakosekana. Ma athmanuhu min mirathi hadha alladhi yatawarathuhu alwalad an walidi, ni thamani iliyoje kushinda ile mirathi ambayo mtoto anairithi kutoka kwa mzazi wake au anairithi kutoka kwa wazazi wake wawili, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia walladhina amanu, na wale walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'atuhum dhurriyatahum biimanin, na vizazi vyao wakawafuata kwa imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawafungamanisha na vizazi vyao, wama alatnahum min amalihim min shay, hatutowapunguzia katika matendo yao chochote kile. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Wazazi wakiwa ni wema ni sababu ya kukutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala peponi na familia zao, ni sababu ya kukutanishwa na watoto wao, ni sababu ya kukutanishwa na watoto wao hata kama hawajafikia kuyatenda matendo yaliyo mazuri. Angalia maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika kuitafsiri aya hii, akasema hivi: qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma fi hadhihi al-aya, akasema katika aya hii, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yarfa'u dhurriyata almu'min fi darajatihi wa in kanu dunahu fil amal. Allah ananyanyua daraja la kizazi cha mu'min mpaka wanafikia pale aliko huyo mu'min, hata kama hawajafikia kwenye matendo yake. Wewe ukaingizwa katika pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, na kizazi chako kitanyanyuliwa daraja mpaka uliko wewe, hata kama hawajafikia kuyatenda matendo ulioyatenda wewe, ili mfungamanishwe wote pamoja, muwekwe kwenye daraja moja. Wao hawajafikia matendo hayo, lakini ukanyanyuliwa daraja, wakanyanyuliwa daraja, wakafikishwa mahala uliko wewe kwa sababu ya wema wako. Na ndiyo haya maneno aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Bwana Mtume kumwambia mmoja katika maswahaba baada ya kuulizwa mata saa, kiyama ni cha lini? Akamuuliza ma adatta laha, umejiandaaje na hicho kiyama mpaka uulizie habari za kiyama? Qala ma adattu illa hubba Allah wa rasula, sijajiandaa zaidi ya kumpenda Allah na mtume wake. Mapenzi yangu makubwa ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Bwana Mtume akamjibu akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na wale aliyowapenda. Maanake hata huyu sahaba atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, watakuwa pamoja na Mtume, ili hali matendo hayo yako chini ya yale aliyoyatenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yoyote yule atakayekuwa ni mtu mwema, inakuwa ni sababu ya kizazi chake pia kunyanyuliwa daraja, na siku ya kiyama atakurubishwa nacho, liyuqirrahum aina, ili waweze kutulizwa macho yao yaweze kutulizana, kama ilivyokuwa katika dua ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam, rabbi ja'alna min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Ili iwe ni kitulizo cha macho yake, atafungamanishwa na ile familia hata kama haijafikia daraja hiyo. Maana hiyo sasa hapa tunaonyeshwa wazi kwamba kumbe yatakikana wazazi wawe ni watu wema katika malezi, wazazi wawe ni watu wema katika twaa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hata kushinda familia zao. Ukiwa wewe umekithirisha wema, maana yake wewe ndiyo mti Kivuli kitakachofuata kitakuwa ni chenye kunyooka, kitakithirisha wema pia vile vile. Itakuwaje ukaishi wewe katika maisha yako, wewe ni mshabiki wa Simba, mke wako ni mshabiki wa Yanga, alafu kila siku jioni mnalumbana timu gani imefunga, timu gani itafunga. Alafu wakati huo mnataraji mpate watoto ambayo ni mahufadhu wa Qur'an, yaani nipate mtoto aliohifadhi msahafu wa juzuu 30. Alafu wewe kazi yako ni kuhifadhi majina ya wachezaji wanayonunuliwa na Simba na Yanga kila siku. Itakuwaje upate watoto wenye tauhid, wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali wewe jana ulienda kufungiwa hirizi mahala, alafu mke wako alienda kutafuta dawa za kuja kukunywesha usioe ukewenza, alafu mnataka tauhidi isimame kwa watoto wenu? Ninyi washirikina wakubwa, tauhidi itasimama vipi kwa watoto ili hali mti wa kusimamisha tauhidi umepinda? Itasimama upande gani ile tauhidi? Itakuwaje wewe wang'ang'ana na siasa usiku na mchana, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala haujawahi kukishika, mwaka mzima unamalizika, labda ulishika Ramadhani mpaka Ramadhani inayokuja, au haukushika hata Ramadhani yenyewe pia vile vile. Alafu wakati huo unataka wewe upate watoto waliohifadhi Qur'an, kama sio kuwahifadhisha siasa peke yake, kama sio kuwahifadhisha wachezaji wa Yanga na Simba na Azamu na mfano wake, alafu Qur'ani ikasahaulika. Mti umepinda, itakuwaje kivuli kitoke kikiwa kiko sahihi? Mti umepinda tangu lini? Au ni mara ngapi mmewahi kukaa wewe mwanaume na mke wako, au wewe mwanamke na mume wako, mkakaa mkapanga kuwasomesha watoto wenu dini ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya yale kukaa na kupanga ni vipi mtoto wetu amefaulu, angalau aende sekondari, angalau aende chuo. Hapo ndiyo mnapanga vipi tutapata sare ya shule, vipi tutapata madaftari, ni vipi tutapata ada za shule, ni vipi tutapata, tutapata, tutapata. Lakini mara ngapi mmewahi kukaa mnajadili hawa watoto wetu ni vipi wataweza kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an? Hawa watoto wetu ni vipi wanaweza wakahifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawa watoto wetu ni vipi watasimamisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmewahi kukaa mara ngapi mkiwa mnajadili haya na mkasindikizana kwenda kununua vile vinavyowawezesha watoto waweze kuitambua dini yao? Mbona kwenye sekula yao mnasindikizana, twende tukamtafutie mtoto uniform za shule, mpaka tranka mnaenda kununua wawili, mnashauriana. Alafu wakati huo mnataka mpate mtoto aliyemwema ambaye Bwana Mtume amesema au waladun salihu yad'u lahu, au mtoto mwema atakaye kuombea dua. Mtoto mwenyewe umemwandaje kwenye biology na physics? Ndio umemwandaa huko, alafu unasema nikifa ataniombea dua. Kwa nini usimuandae sehemu zote, alafu wazidi kwenye Qur'ani kushinda hata ile biology na physics? Mara nyingine huwa nawaambia ni maajabu yaliyoje, mtoto wako hajui hata suratul Fatiha, alafu ana digrii ya chuo. Alhamdu haijui suratul Fatiha, alafu unajisifu unasema mimi nimesomesha bwana, ana digrii, ana digrii nimesomesha. Alafu akiingia kaburini hataulizwa ile digrii yake ya duniani, anaulizwa man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Hataulizwa ulisoma miaka mingapi, hayo hayapo. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Haya ndo maswali ya kaburini, na ndiyo maisha ambayo ni marefu ya kaburini. Kisha tunaelekea katika kuhesabiwa. Maisha ya akhera ni marefu mno. Siku moja, fi yaumin kana miqdaru 50,000 sana, Siku moja ya akhera makadirio yake sawa na miaka 50,000 ya duniani. Sio sawa na masiku 50,000, miaka 50,000 ya duniani. Hiyo ndo siku moja ya akhera, urefu wake uko vile. Wale wa makaburini watalala muda gani? Wale wa kwenye moto wa jahannam wataishi miaka mingapi? Alafu haujajiandaa zaidi ya kuitengeneza dunia peke yake. Mali utaacha, watoto utaacha. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto haya ni starehe katika mapambo ya hapa duniani, lakini walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, yatakayebakia mbele ya Mola wako ni yale matendo mazuri, ndiyo yenye thawabu na ndiyo yenye malipo mazuri. Ndugu zangu katika imani, min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, kana salihuna yataqarrabuna ila Allahi tama'an fi an yabqa atharan ta'atahum min ba'dihim fi auladihim wa ahfadihim. Wema walotangulia walikuwa wanajitahidi kuwa ni watu wema ili kusudi athari ya wema wao ibakie kwa watoto wao, ibakie kwa wajukuu zao, ibakie na kwa vitukuu vyao, ibakie mpaka kwa vilembwe vyao. Athari ya wema wao iweze kubakia. Walijitahidi wao kuwa ni watu wema ili ule wema uendelee ubakie kwenye kizazi chake. Na kwa ajili hiyo sasa, fahadha walidu al-Imam al-Bukhari yaqul, baba yake na Imam Bukhari, mzazi wa Imam Bukhari alikuwa akisema hivi inda mautihi, wakati wa kufa kwake, wallahi la a'lamu anni adkhaltu ala ahli baiti yawman dirhaman haram, na hapa kwa Allah sidhani kama kuna siku nimewahi kuingiza dirhamu haramu nyumbani kwangu. Kama nimewahi kuingiza hata shilingi moja ya haramu nyumbani kwangu nikalisha familia yangu, au dirhaman fihi shubha, au sidhani kama kuna siku nimewahi kuingiza dirhamu ina shubha, ina shubha baina ya halali na haramu nyumbani kwangu, familia yangu wakala. Niliyaogopea hayo. Fajaa hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahihu majmu'an ala yadi waladihi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Zikaja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelfu ya hadithi yakakusanywa katika kitabu cha Imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Imam Bukhari akakusanya hadithi zote hizi na zikawa ni hadithi asahul kutubi baada al-Quran, ni kitabu ambacho ni sahihi baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sahihi Bukhari. Haya yote yamesababishwa na nini? Yamesababishwa na wema wa mzazi wake, ndiye akapata kizazi cha namna hii kilichokuja kikahifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ulimwengu mzima leo hii wanakesha kupitia hadithi hizo alizozihifadhi bwana mkubwa huyu ambaye ni Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kana Sa'id ibn al-Musayyib, alikuwa Sa'id ibn al-Musayyib kullama arada an yusalli qiyamul layl, alikuwa kila anapotaka kuswali kisimamo cha usiku kwenye suna zake, nadhara ila ibnihi faqal, alikuwa akimtizama mtoto wake anasema, akimtizama mtoto wake anasema hivi, inni azidu fi salati, hakika mimi nazidisha swala zangu. Kama nilikuwa na swali raka mbili naweka zinakuwa nne, kama nilikuwa na swali nne naweka zinakuwa sita. Inni azidu fi salati, mimi nazidisha kwenye swala yangu, liyuslihaka Allahu, ili kusudi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukutengeneza we mwanangu ukawa ni mzuri. Nazidisha kwenye sala zangu ili Allah anitengenezee mwanangu awe ni mzuri. Kisha akasema thumma yabki, kisha analia, wa huwa yatlu qawlahu ta'ala, akiwa anaisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana abuhuma salihan, walikuwa wazazi wao wawili ni watu wema. Waqala Muhammad ibn al-Iskandari rahimahullahu ta'ala, Muhammad Iskandari alikuwa akisema inna Allaha la yahfadhu birrajuli salih waladahu wa waladu waladahu wa qaryatahu allati huwa fiha wa ad-duwairatu allati hawlaha. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala Anamhifadhi mtu mwema, anamhifadhia watoto wake kwa wema wake, anamhifadhia wajukuu zake, anamhifadhia vitukuu vyake, anamhifadhia kijiji na mji anayoishi, anamhifadhia yale majumba ambayo ni ya jirani naye kwa wema wake, anamhifadhia na zile nyumba ambazo yuko nayo jirani. Lakini fama yazaluna fi hifdhin min Allahi wa satrin minhu, hawatoacha kuwa katika hifdhi ya Allah na kuwa katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu kuna mtu mwema eneo hilo. Allah anamhifadhi mtu mwema, anahifadhi watoto wake, anahifadhi wajukuu zake, anahifadhi majirani, anahifadhi kijiji anakoishi mtu huyu, anahifadhi maeneo yote hayo kupitia wema wake mtu huyu. Kwa nini isifike mahala kila mmoja ailazimishe nafsi yake awe ni katika watu wema? Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala. Fananani na watu wema hata kama hamtawafikia. Kufanana na watu wema ni kufaulu. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mustafa. Nyie watoto acheni kucheza. Nyie watoto acheni kucheza. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Usikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwallahi wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadu tabi'ina rahimahullahu ta'ala, mmoja katika matabi aliwahi kusema maneno haya, inni la udhnibu dhanban fa ara athara dhalika dhanbu ala waladi. Anasema hakika mimi nafanya dhambi, lakini dhambi hilo nakuja kuliona liko athari yake iko kwa mtoto wangu. Unaenda unafanya zinaa kwa kujificha. Zinaa hiyo ulioifanya kwa kujificha, ukaona hakuna anayekuona ila yule mnayefanya naye zinaa, unakuja kuiona iko kwa mtoto wako. Mtoto wako pia anafanya zinaa, alafu wakati huo utakuja kuishuhudia wewe mwenyewe. Mbona mtoto anafanya haya? Anafanya haya kwa sababu wewe ulifanya. Angalia leo hii tunaweza tukawalaumu watoto. Inakuwaje mtoto wa kike anavaa suruali anatembea barabarani? Inakuwaje mtoto wa kike anatembea kifua kinaonekana, shingo yaonekana? Wewe wakati ulipokuwa ni msichana ulitembeaje? Uliza nafsi yako kwanza kabla ya binti yako. Hilo la kwanza. La pili, baada ya kumzaa ulimvalisha mavazi gani akiwa bado ni mtoto, kuanzia mwaka mmoja mpaka kufikia miaka 15? Ulikuwa unamvalisha mavazi yanayoendana na stara au ulimvalisha mavazi yanayoendana na alivyo baada ya kukua? Baadaye unakuja unasema vijana wa siku hizi wameharibika mno. Waliowaharibu ni akina nani kama sio nyinyi? Waliowaharibu ni akina nani kama sio ninyi wazazi? Ndio mmewaharibu watoto wenu. Kama ni sumu mmewanywesha ninyi. Mtoto anakuona wewe hauswali, wewe swala tano kwako ni nadira au usiswali kabisa, alafu wakati huo unataka mtoto wako asimamishe swala tano. Unakuja kusema sasa watoto wa siku hizi hawasikii bwana, hawasimamishi ibada. Aliyemharibu kutosimamisha ibada ni nani kama sio wewe mwenyewe? Kwa ndugu zangu katika imani, haiwezekani kamwe kivuli kikanyooka ili hali mti wenyewe umepinda. Haiwezekani. Na hii waqad asharana Allahu ta'ala ila tariqi adhamin lihifdhi dhurriyata wal aulad. Allah katuonyesha njia ambayo amedhamini yeye mwenyewe atatuhifadhia watoto wetu na kizazi chetu kwa ujumla, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasimamishe ibada, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wote wanaogopea Laiti wakaacha kizazi nyuma yao, ima ni watoto wake, ima ni wajukuu zake, wasije wakaharibika kama vile ambavyo utandawazi leo hii waharibu watoto, wasije wakaharibika. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa, khafu alaihim falyattaqullah. Wakati wanaogopea vizazi vyao visiharibike, wao wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, waseme maneno yaliye mazuri, ili Allah kutengenezea kizazi chako, hata kama wewe haupo duniani, wakapatikana watoto wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kwanza mche Allah subhanahu wa ta'ala, sema maneno mazuri na watu, Allah atakutengenezea kizazi chako kitakuwa ni katika vizazi ambavyo ni vizuri. Wa hadha Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala yaqul, Umar ibn Abdul Aziz anasema hina ma yusal, pale alipokuwa akiulizwa, wa huwa ala firashi almaut, aliulizwa swali wakati huo yuko katika kitanda cha umauti, amekaribia kukata roho. Umar ibn Abdul Aziz akaulizwa swali hili, madha tarakta li abnaika ya Umar, watoto wako umewaachia nini ewe Umar? Wakikusudia labda kuna mirathi watagawana baada ya kufa kwake, kuna mali nyingi kaziacha baada ya kufa kwake. Madha tarakta li auladika ya Umar, umewaachia nini watoto wako ewe Umar? Qala, akasema taraktu lahum taqwa Allah, hakuna nilichowaachia zaidi ya uchamungu. Nimewaachia uchamungu, ndiyo niliyewaachia. Nimesimama mimi kumtii Allah, kwa hiyo nimewaachia hilo. Taraktu lahum taqwa Allah fa in kanu salihin fallahu ta'ala yatawalla salihin, kama watakuwa ni watu wema, Allah atasimamia mambo ya watu wema. Wa in kanu ghaira dhalik, kama watakuwa si watu wema, falan atruka lahum ma yu'inuhum fi ma'siyati llahi ta'ala, sitowaachia mali ambazo zitawasaidia wao kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal abna imtidadan lil aba, watoto ni sawa na mpira, ukiuvuta unavutika. Kwa hiyo watoto wenyewe ni ule mvuto ulovutwa na wazazi, kwamba mzazi atavuta mvuto wa aina gani, ndiyo inakuwa ni matokeo ya watoto wake. Imtidada lil aba famata salaha alwalid salaha alwalad, muda wowote mzazi akitengemaa watoto watatengemaa. Wa illa falan yastaqima dhilla fi shajari almuwaj, hauwezi ukasimama kivuli hakiwezi kikanyooka katika mwili, katika nini, katika mti uliopinda. Akhiran, mwisho tumalizie hutuba yetu kwa kusema inna akthara al-awlad inma ata fasaduhum au jaa fasaduhum min qibali abaihim, watoto wengi ufisadi wao umepitia kwa wazazi wao, na hii ni kutokana na watu walioenda kushuhudia baada ya kujifungua Maryam akamzaa Isa, watu walimwendea wakamwambia, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, ewe dada yake Harun, baba yako hakuwa ni mchafu, mama yako hakuwa mzinifu, inakuwaje umeleta mtoto bila mume? Hii inaonyesha nini? Kwamba amejifunza wapi tabia za uzinifu mpaka akapata mimba bila kuolewa. Fa asharat ilayhi, akawaashiria kwa Isa akamwambia zungumzeni na mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kilichowastaajabisha watu hawa, huyu binti kajifunzia wapi mambo haya mpaka akapata mimba bila kuolewa? Ndiyo ilikuwa ni dhana yao. Kumbe hawajui ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kun fayakun. Hapa ni mafunzo tosha yanaonyesha kwamba watoto wanaharibika kupitia wazazi wao, hasa watoto wa kike. Akina mama ndiyo chanzo cha kuharibu mabinti, na sisi wanaume tunakuwa hatuna kauli. Ukitaka kunyanyua kauli unaambiwa haya, utakoma. Kama unataka tuachane mimi na wewe, mfukuze huyu mtoto nyumbani au mkemee huyu mtoto, utaona mtoto amefanya mambo yake ya ujinga ujinga kama ulivyokuwa ukifanya wewe, na ni kweli ukafikiria wewe mwenyewe uliyafanya hayo, itabidi upige kimya, uletewe mjukuu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wanaitwa majina yako, unasema nimekuwa bwana, sasa hivi nimeitwa majina yamekuwa matatu. Unajisifu kwa hilo. Ndugu zangu katika imani, Mzee Yakubu alayhi salatu wassalam aliwakusanya watoto wake kabla hajafa. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libani ma ta'buduna min ba'di, au mlikuwa mashahidi pale alipofikiwa na kifo Yaqub akawakusanya watoto wake akawaambia, mtakuja kuabudu nini baada yangu mimi? Wasema tutamwabudu Mola wako, Mola wa Ibrahim, Mola wa Ishaqa, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, Mola mmoja na sisi tukiwa tumejisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwalea watoto katika jamu mali, kukusanya mali peke yake, hakuna kitakachowanufaisha zaidi ya kukusanya mali. Ukiwalea watoto katika siasa, hakuna kitakachowanufaisha isipokuwa siasa. Ukiwalea watoto katika ushabiki wa mipira, hakuna kitakachowanufaisha isipokuwa ni mpira. Ukiwalea watoto katika zinaa, ulevi, we kila siku waenda baa, wakaribia kulala baa, hakuna kitakachowanufaisha isipokuwa kupata watoto walevi wote, ila wachache ambaye Allah atawaokoa katika hilo, atawaongoza. Kwa hiyo matokeo yako wewe unaofanya ndiyo matokeo ya watoto wako. Wewe watengeneza historia yako na historia ya kizazi chako pia vile vile. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al muslimina fi Gaza. Allahumma ansur al muslimina fi Palestine. Allahumma ansur al muslimina fi Shisham. Allahumma ansur al muslimina fi mawatin kulliha ya rabbal alamin. Allahumma innaka ala kulli shay qadir. Allahumma ansur awlad al muslimin. Ashbi'uhum an ju'ani ya rabbil alamin ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.